Tumekaa kwenye huu mfumo kwa zaidi ya miaka 3, hatuja experience kuongezeka kwa bei. Au mimi binafsi nimeitumia kwa miaka 3, sija experience kuongezeka kwa bei. Sasa hivi imeongezeka kwa shilingi 350. Lakini hofu yetu kubwa ni moja. Hivi imeanza kuongezeka, je, itaishia hapa? Na kama itakwenda hivi, je, faida ile ya mwanzo ambayo ilituhamasisha kutumia itakuwepo? Kwa sababu mwanzo tuliipenda gesi kwa sababu tuliona inapunguza gharama ukifananisha na nini, na mafuta.
90% ya watu wanaotumia gesi ni madereva wa Uber. Huku TRA wamepandisha bei. Ukienda TRA wanalipa 350,000 ya taxi online. Mimi ndo nimelipa. Na huku tena kwenye gesi tena wameongeza tena kodi tena. Huku kumbuka kwamba tunalipa LATRA. Unalipa bima, bima ya biashara na bima ya commercial ni tofauti. Sasa sioni kwamba wanatafutia uafueni sisi wananchi wa kawaida au ndo wanazidi kutudidimiza chini ili tupotee kabisa.
Kwa nini inakuwa ni pigo kubwa? Kwa sababu waliona kwamba sehemu rahisi zaidi walichukua mikopo mbalimbali, na ukiangalia sasa hivi nimeona kuna watu wameleta hizi bajaji zenye cover za njano juu za mikopo ambayo inatumia gas direct. So wale watu walikuwa wameshajiondoa kwenye umaskini, kama sera zake wanasema kwamba wanataka kuondoa umaskini, na ukiona kwenye budget wamesema kwamba maisha yamepanda 7% kama sikosei, yamekuwa, si ndio? Uchumi. Sasa uchumi wenyewe unakuwa kwa staili gani? Kama wao wanaanza kumdidimizia, kumkandamizia mizigo mwananchi wa chini kwa kumwongezea kodi 300 ni hela nyingi sana kwa kilo.
Kikubwa waangalie kodi isituasili sana sisi watumiaji wa gesi, kwa sababu gesi inapatikana nchini kwetu. Hii gesi hatununui nje ya nchi. Kwa hiyo serikali inatakiwa iangalie balance namna gani itamlinda mfanyabiashara mdogo mdogo kama mimi, ili isiniasili upande wa marejesho kwa mabosi wetu, maana hichi chombo sio cha kwangu, tunapeleka marejesho kwa bosi, na isitoshe tuna familia ambazo zinatutegemea. Kwa hiyo serikali tunaomba iliangalie hilo.